Karibu tena katika Dira ya Magwiji siku ya leo. Ni wale pacha Jamila na Wanjiru. Kumbuka pia unaweza kuendelea kujiunga nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1, at Wanjiru Mbugua na pia vile vile at Jamila.
At Jamila Mbugua. Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amesema upinzani unajilainisha kuhakikisha kila kura inatambulika katika uchaguzi mkuu.
Musyoka akiangazia kushindwa kwa upinzani katika kura ya urais, alisema mkanganyiko kuhusu matokeo ya kura utakoma hivi karibuni.
Huku ikiwa imesalia miaka 3 kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, ulingo wa kisiasa unajilainisha licha ya kuwepo kwa serikali jumuishi.
We are re-engineering our So Kenyans should not give up hope. The trouble with us in Kenya is you vote and you don't know what happens to your vote. But we are coming to the end of that torture because our world view is changing.
Lakini kama chama bado sisi ndio the opposition party na chama imara katika Kenya hii.
Wengine wanasema tuko ndani ya serikali. Si tulipeleka tu huko wachezaji wa kulipwa. Baada ya loan, Musonya anajua mambo ya mpira.
Kalonzo akisema uadilifu wa kura lazima udumishwe.
Because times have changed. The time when your vote will matter has come.
Kalonzo ambaye alikuwa akizungumza huko Yatta wakati wa uzinduzi wa mpango wa kilimo wa One Acre Smart Farming. Hata hivyo, alisisitiza hitaji la viongozi kufanya kazi kwa pamoja.
Ile pesa tunaokota ndio tunalipa wafanyikazi mshahara nayo, na tunalipa tu basic, ile basic, ile ingine hatulipi. Kwa hivyo maisha imekuwa ngumu. Kile ningewaambia national government, tafadhali wahakikishe pesa zimekuja huku mashinani ndio watu wawache kutaabika.
Katika kaunti ya Vihiga ambako Seneta Godfrey Osotsi alikuwa mwenyeji wa gavana wa Siaya James Orengo, viongozi hao wa upinzani walikashifu mipango ya kuongeza muda wa kuhudumu wa viongozi waliochaguliwa kutoka miaka 5 hadi miaka 7.
It is the people of Kenya who enacted the Constitution of Kenya. Sasa sisi kama wanachama cha ODM lazima tusimame imara.
Mimi si support mambo ya miaka 7. Mimi nasema ya kwamba sisi viongozi tuende miaka 5.
Hiyo wakati itafika, wakati wa mjadala, hiyo tutaangusha asubuhi mapema, kwa sababu miaka 5 imetosha viongozi kufanyia watu kazi.
Kama uko na kazi inaweza onekana miaka 5, utaongezwa kipindi ingine.
Kamchemenza, Dira ya Magwiji.